Waheshimiwa waandishi wa habari, waheshimiwa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, awali ya yote ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii adhimu na adimu aliyetujalia kukutana hapa leo ili tutoe tamko kama wazee wa Chama cha Wananchi CUF kufuatana na mambo mbalimbali yanayojiri, hususan matusi dhidi ya mwenyekiti wa chama na kashfa mbalimbali ambazo zinatolewa dhidi ya viongozi. Inawezekana watu wakajiuliza, vipi wazee wako kimya? Lakini kama ilivyo desturi ya wazee, wazee huwa hawakurupuki. Wazee ni watu wenye kutumia busara sana, hekima kubwa na subira, na ndiyo maana wazee wakawa ni watu muhimu katika jamii yoyote. Na wote mnajua hali ilivyo ya nchi yetu. Kwa mfano, kama si subira ya wazee na busara zetu, basi na sisi tungefikia pale ambapo wamefikia wenzetu katika nchi ambazo zina vurugu mbalimbali. Waheshimiwa waandishi wa habari, ambao leo hii tuko hapa, karibuni sana katika ukumbi wa Shabani Hamisi Mloo, ambapo leo CUF Chama cha Wananchi kupitia Jumuiya ya Wazee Taifa tunaongea na umma wa Tanzania, wanachama na wapenzi wa CUF kupitia kwenu nyie wanahabari, ili muwafikishie ujumbe huu. Pia nitumie fursa hii nikimshukuru tena kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa tukiwa wazima na afya. Ndugu wanahabari, kutokana na kadhia ambayo imekuwa ikikikumba chama chetu, hasa kutokana na baadhi ya wanachama na viongozi wachache ambao wamekuwa wakiandika kwenye mitandao ya kijamii wakimtukana mwenyekiti wa chama Professor Fulbright Visiting Professor Ibrahim Haruna Lipumba, Alhaji Ibrahim Lipumba, the big brain. Nafikiri watu mnaelewa hilo. He is the big brain, whether you like or not, that is the fact. Na wakitaka ajiuzuru wadhifa wake, tuna maswali mengi ya kujiuliza. Wakati wanamtaka ajiuzuru wadhifa wake, hawajatuonyesha ni nani anaweza kuvaa viatu vyake. Na hiki kama chama kina taratibu zake. Hizi ni aina ya vurugu zinazoandaliwa dhidi ya chama chetu baada ya kushinda mapambano mazito. Nyote mnakumbuka tumeshughulishwa kwa miaka 4, na hili jambo limepangwa kwa makusudi na vyama vilipo vilivyodhamini, wote mnakumbuka, na vyombo vya habari vilikuwa vinatangaza waziwazi kwamba kuna mtu amefikia kuomba mpaka kamati yake ya impe milioni 100 kwa ajili ya kumshughulikia profesa. Nafikiri hii mnakumbuka. Kwa hiyo ni mambo yamepangwa makusudi kwa kujaribu kudhoofisha nguvu ya CUF baada ya kujua kwamba CUF ina watu wa namna gani. Pia hata pale mwenyekiti alipotaka kuwawajibisha viongozi aliowateua kwa kutengua nafasi zao kwa mujibu wa mamlaka aliyopewa na katiba ya chama, inakuwa ni tatizo. Jamani, mtu anapokuwa na mamlaka ya kuteua basi ana mamlaka ya kutengua, ni jambo automatic. Sasa hao wenzetu ambao wanashangaa, inaonekana wako mbali sana na katiba, na hii ni ushahidi tosha kwamba wana uwezo mdogo, hawastahili kupewa dhamana ya aina yoyote. Kama wanashindwa kutambua element ndogo tu hiyo kwamba anayeteua ana haki ya kutengua, unashangaa. Wewe akili yako sawa sawa, ni tatizo. Ndugu wanahabari, wote mnafahamu kwamba chama chetu kimepitia misukosuko mingi sana, ikiwa ni pamoja na mgogoro uliochukua muda takriban miaka 4, na mgogoro huo ulitengenezwa kwa makusudi na aliyekuwa katibu wetu mkuu kwa kipindi hicho. Lakini hata hivyo alikuwa chini ya sapoti ya watu fulani ambao sina haja ya kurudia hapa. Lakini hata hivyo mgogoro huo uliishia mahakamani baada ya mahakama kutafsiri kisheria vifungu vya katiba CUF pale ambapo katibu Huyo alipokuwa akidai kwamba mwenyekiti alijiuzuru mwenyewe, hivyo hakupaswa kurudi. Mahakama ilisema kwa mujibu wa katiba ya CUF kifungu cha 117, Profesa Ibrahim Lipumba bado ni mwenyekiti halali wa chama cha wananchi. Na ndio maana sisi tuko hapa kumtetea kwa kila aina ya vurugu ambayo inataka kufanywa dhidi yake. Hivyo basi sisi jumuiya ya wazee baada ya kukutana tumekubaliana yafuatayo kwamba katiba chama toleo la 2019 imempa mamlaka mwenyekiti wa chama taifa kufanya uteuzi wa nafasi mbalimbali ndani ya chama na pia kutengua nafasi yeyote kwa atakayekwenda kinyume na maadili, kushindwa kuwajibika kwa nafasi hiyo aliyopewa, kukihujumu chama na kuvunja katiba ya chama. Alipokuteua alikuteua kwa maslahi ya chama na anatengua kwa maslahi ya chama. Kuna aliyotegemea kutoka kwako anapokupa nafasi. Usipofikia kiwango alichokitegemea, nini unategemea? Unakaa pembeni. Jamani, hata Simba Yanga kule si unasikia kuna usajili. Huu usajili unafanywa kwa sababu ya kutoa penye mapungufu wanaweka. Sasa wewe unategemea yani Fulbright professor kwa mpumbavu mbavu tu anakuweka na ujinga wako unaendelea kufanya, akuvumilie tu. Hii mambo gani? Subira nayo, lakini wakati mwingine inashindikana. Hivyo basi, uamuzi wa mwenyekiti wa CUF taifa kufanya utenguzi kwa viongozi wakuu wa jumuiya ya vijana ni sahihi kwa sababu viongozi hao wamekuwa watovu wa nidhamu katika chama. Sisi tuna njia zetu za kurekebishana. Kama una jambo, kuna njia na taratibu zilizokuwa sahihi za kiadabu, za kiheshima, kumwambia kiongozi wako kwamba hapa tunaona kuna pungufu hili, kuna hivi. Ndio desturi hivyo. After all, hakuna aliyokuwa mkamilifu wa 100%. Kama kweli kuna hoja za dhati za kutaka kufanya labda kumrekebisha mwenyekiti kwa hili au lile, basi sio njia hii inayotumika, wala sio matusi. Hata Nabii Ibrahim alipomwambia baba yake kwamba baba, unachonga sanamu uliolichonga mwenyewe kisha unaliomba msaada, inaingia akilini. Hakutumia maneno machafu, alitumia maneno ya busara. Na sisi tunajifunza kutokana na hawa mitume na manabii Mungu aliwaleta kwa ajili sisi tujifunze kutoka kwao, si vinginevyo. Wenzetu wao sijui hawana dini, sijui hawasomi vitabu vya dini, sijui nidhamu hawana, wanajua wenyewe. Mwenyekiti wa chama taifa Professor Fulbright Visiting Professor Ibrahim Haruna Lipumba alichaguliwa kwenye mkutano mkuu wa chama uliofanyika tarehe 12 mpaka 15 Machi 2019 katika ukumbi wa Lekam hapo hapa Buguruni, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa katiba ya chama cha wananchi CUF, katika nafasi hiyo atadumu kwa miaka 5. Katiba ndio anasema hivyo, sio yeye anasema hivyo, katiba ambayo ndio mwongozo wetu inamwambia hivyo. Hivyo basi, wale wote wanaotaka nafasi ya wenyekiti wa chama taifa wasubiri muda wa uchaguzi mkuu wa ndani ya chama utakapofika. Uchaguzi wetu wakati wote umekuwa huru na haki, na anayetaka kugombea anayo fursa hiyo. Lakini tusubiri wakati, haiwezekani mtu kurupuke tu kesho tunafanya uchaguzi, kesho tunafanya. Neno la ujenzi wa chama hawalizungumzi, wanazungumzia profesa ajiuzuru. Akishajiuzuru ndio umemalisha chama. Tunachotakiwa tukajenge chama. Tulipokaa kwenye kikao cha mwisho hapa cha baraza kuu, agizo lililotoka, wajumbe wote warudi katika kanda zao wakashirikiane na viongozi wa wilaya zao kujenga chama ndani ya wilaya, kata mpaka matawi. Huko ndio kwenye wanachama. Na hilo linafanyika, linatakiwa kwa sababu gani? Tuna jukumu zito mbele yetu. Sasa usipoandaa wanachama, hayo mambo mazito utayafanyaje? Kwamba tunatoa wito kwa viongozi wa chama na wanachama kuisoma na kuielewa katiba ya chama, kwani katiba ya chama ndio mwongozo wa chama chetu. Kinyume cha hapa, basi tutakuwa si chama tena wala sio taasisi yenye heshima yake na hadhi yake.
Na chama cha CUF ni chama cha watu waungwana, watu wenye heshima zao, watu wenye adabu zao, si watu wa hovyo hovyo. Kwamba kiongozi au mwanachama wa kawaida akiwa tofauti na katiba ya chama, huyo tutamuona kama ni adui ndani ya chama chetu. There is no way out. Kama wewe unakwenda kinyume cha katiba, maana yake unataka kutetea vurugu. Sisi tukuhesabu vipi? Definitely wewe utakuwa ni adui wa chama chetu, hututakii mema chama chetu, kwa sababu kazi kubwa tulionayo ni kukijenga chama. Sio wewe unatuzalishia mambo ambayo nje ya wakati. Tunafanya kazi ya uchaguzi tu, tunafanya kazi ya chama, tutakijenga lini? Hilo ndio tatizo ambalo wenzetu wanataka kutuletea, kwamba tunaviomba vikao vyenye mamlaka kikatiba katika chama kuanzia tawi mpaka taifa kuwachukulia hatua za kinidhamu watu wote wanaokwenda kinyume na katiba ya chama chetu. Huu ni wakati mwafaka wa kutumia sasa katiba ipasavyo. Pale mtu anapokwenda kinyume na katiba, basi hakuna haja ya kuleana leana katika mambo kama haya. Kuna haja ya kuambizana ukweli na kama hatua zichukuliwe bila shaka ya aina yoyote. Sisi wazee tunatamka kwamba tutakilinda chama na viongozi wake wote kwa gharama yoyote, na hatutamvumilia yeyote atakayeleta chokochoko na kutaka kututoa kwenye msingi na malengo ya chama. Tuna malengo ya msingi. Tunataka kudai katiba inayotokana na fikra za wananchi, ile ambayo Jaji Warioba alisimamia. Tunahitaji tume iliyokuwa huru ambayo itakayofanya usimamizi wa uchaguzi uliokuwa huru na haki. Tunahitaji ruksa iliyokuwa wazi kwa mujibu wa katiba ya kufanya sisi mikutano yetu ya hadhara, chama cha siasa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano ya ambayo hayana vurugu, maandamano ya amani tuyafanye, ni haki yetu kikatiba. Haya ni mambo yanatakiwa watu wasimame wadai, na wakudai ni nani? Ni wananchi au wanachama wa chama, hususan wanachama cha wananchi CUF ndio mabingwa kudai haki nchi hii. Nyinyi mnakumbuka uchaguzi wa mwaka 95, hayati Mkapa alisema mimi mmeshanichagua tayari, basi hakuna tena cha kusema chochote. Tukamwambia hakuna, wewe ushatuibia kura. Sasa kwa kuwa umeshapata, ndio sisi tusiwaambie wananchi kwamba umeiba, na tusiwaambie wananchi kwamba tusimame imara kudai. Hakuna, sisi tutafanya na maandamano yenyewe. Tutamwambia tukamwambia kabisa tutaenda point A B C, na tukafanya hivyo. Maita akasema yeye ngunguli, tukamwambia kama wewe ngunguli na ngangali tutaona. Ngunguli na ngangali, bingwa nani? Mshindi alikuwa nani? Si alisema angejiuzulu, alijiuzulu. Wakati sisi tulitimiza ahadi yetu, na ndio sisi ni wapiganaji. Hasa hao wanaosema kwamba wao ndio namba 1 na nini na nini, hawana chochote wanachokifanya. Taifa hili likajua kwamba kweli kuna watu wamesema na wametimiza walichokisema, wengine wote wababaishaji tu. Pia sisi jumuiya ya wazee tunaungana kwa dhati kabisa na mwenyekiti wa chama taifa kuhusu madai ya kupata tume huru ya uchaguzi, katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na usimamizi wa demokrasia ya kweli, ikiwa ni pamoja na kuruhusu mikutano ya hadhara na maandamano ambayo hii ni haki ya vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Viongozi wameapa kuilinda, hivyo tunataka katiba iheshimiwe. Wote wameapa tutalinda katiba, tutalinda katiba, lakini heshima iko wapi ya katiba yenyewe? Wanasema mdomoni, wasioyaamini katika nyoyo zao. Tunafanya kama kuwakumbusha. Kwa misingi hiyo tunatamka, tunamtaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aiheshimu katiba ya nchi kama alivyoapa kuilinda na kuitetea, na tunamsihi aruhusu mikutano ya hadhara na maandamano ya amani kwa vyama vya siasa. Kwa kufanya hivyo atakuwa ameilinda katiba ya nchi na kuitetea na kupanua wigo wa demokrasia ndani ya nchi yetu. Demokrasia ni elementi muhimu katika amani ya ukweli ya jumuiya yote.
Utulivu na amani ni vitu viwili tofauti. Utulivu unaweza kupatikana kwa sababu ya amani ya kweli, lakini unaweza kupatikana kwa sababu ya nguvu ya dola kuwafanya watu wasiseme, kuwafanya watu wasidai haki zao. Hapo utulivu unapatikana, lakini ndio utulivu tunaokusudia. Utulivu tunaokusudia ni ule ambao natural. Utulivu natural ni ule unatokana na amani ya ukweli. Hadhulumi mtu, habugudhiwi mtu, hanyanyaswi mtu, haki yake anapata. Huo ndio utulivu tunaotaka. Sio amani ya ujanja ujanja, umejificha kwenye kichaka tu cha amani. Amani yenyewe kumbe amani ya bosheni ya bunduki. Hiyo amani gani bwana? Amani ya kumwambia mtu usiseme huku mshikia bunduki, hiyo ni amani bwana? Sisi tunataka amani ya kweli, na ndio wale wazee wetu walipopigania uhuru wa kumwambia Mwingereza ondoka, walitaka amani hiyo, kwamba sisi wa Tanzania tupange mustakabali wa nchi yetu kwa pamoja, kwa kuelewana, tupange maisha yetu tutakwenda vipi kwa kuheshimiana. Leo hii mtu anaweza kukamatwa kwa ndani miaka isiyojua na hesabu, haijulikani anatoka lini. Sasa amani hiyo itakuwa amani gani? Kwa hiyo tunamkumbusha hilo Mheshimiwa Rais aruhusu demokrasia ya kweli katika nchi yetu, ili na yeye pia ajijengee heshima yake. Baada ya kusema hivyo, nasema ndugu zangu, naomba niwashukuru sana kwa kuitika wito wetu, na natarajia kwamba haya tuliyozungumza mtawafikishia wananchi wetu wajue kwamba wazee wa CUF wanasema nini, baada ya kuona kwamba wamekuwa kimya kwa muda mrefu. Mnaweza mkadhani kwamba ukimya huo ni kwa sababu wazee wamezubaa. Watu kuzubaa, ila ni watu tunatumia busara zaidi na hekima zaidi kuangalia hatima ya mbio za hizi zinakuwa wapi. Tulijua mbio zao za sakafuni na hakuna anayeweza kutujumbisha kama wanavyodhani, wanavyofikiria, kwa sababu wazee tupo. Wazee ngangari ngangari kinoma, chama cha kafuni yake nini? Asante sana. Ukichukulia labda matokeo ya uchaguzi, wewe utakuwa ni mnafiki wa wazi. Nani asiyejua kwamba uchaguzi haukufanyika? Kulikuwa na neno linaitwa uchaguzi, lakini hapakuwa na uchaguzi. Kwa hiyo wakawa wanamgawia mtu kwa namba wanayotaka, wewe chukua 3, wewe chukua 5. Sasa huyo mwenye mvuto ni nani? Na kama yupo mwenye mvuto yuko wapi? Kriteria gani kuona kwamba huyu hana mvuto profesa, yeye ana mvuto? Ni nani amekuwa? Hatujui kama hata hatuna mbunge. Hata huyo mmoja tumempata kwa sababu ya huyo tuliyompata mmoja ni kwa sababu ya, tunaiweka kwenye mabano. Nataka nanyi mkafanye kazi kwa sababu gani huyo aliyopata? Wa kwetu huyo aliyopata alikuwa anagombea na nani? Alikuwa anagombea na yule ambaye ndani ya CCM mwenyewe alikuwa hamtaki. That's all. Otherwise tungekuwa na sifuri. Now everybody knows this. Kila mtu si anajua hii. Sasa wewe unapozungumza mtu, yani unakosa hoja. Hawana hoja yenye mashiko juu ni udhalilishaji, na bila shaka yoyote huenda wanatumiwa tu katika kudhofisha, labda eti wakituambia profesa amepoteza mvuto, sisi eti wazee sisi tunaweza tukakubali upumbavu kama huo? Hivi katika wagombea yote kuna mgombea wa urais mwenye hoja zaidi ya profesa? Tunadanganyana bwana, mnataka kudanganya watu, watawadanganya watoto wenzao. Lakini mimi nasema hawa wanachota maji kwa pakacha. Sijui kama utaondoka na maji. Jamani, ama kama watoto wadogo wanachukua vifuu asubuhi, kisha siba chai za mama zao, wanasonga mchanga, wanasema wanasonga ugali. Ikifika saa 6 wote washaachana. Kila mmoja yuko kwa mama yake kutafuta ugali wa kweli. Ndio wanachokifanya hawa. Sasa.